Na nikitumai utajiunga nami hadi tamati. Langu jina ni Hajj Ramadhan na mwanahabari wetu wa ishara anafahamika kama Judith Momoya. Tukianza taarifa zetu za leo ni kuwa wafanyabiashara katika ufuo wa bahari wa Jomo Kenyatta katika kaunti Mombasa maarufu kama Pirates wamekashifu hatua ya serikali ya kaunti hiyo kubomoa vibanda vyao na kuharibu mali zao. Vibanda hivyo vimebomolewa mapema leo kwa madai ya kutoa nafasi ya ujenzi wa barabara na kuacha wafanyabiashara hao kukadiria hasara kubwa na kuitaka serikali kuu kuingilia kati. Mwanahabari wetu Khadija Mwinyi na taarifa hiyo kwa kina.
Ilikuwa ni asubuhi ya majonzi kwa wanabiashara katika ufuo huo kwa kupoteza mali ya mamilioni ya fedha baada ya kubomolewa kwa vibanda vyao, kama anavyonieleza Suleiman Mohamed ambaye alikuwa na kibanda kwa zaidi ya miaka 15.
Asubuhi mapema leo nimepigiwa simu nikiwa nyumbani kwamba kuna Mombasa County askari wamekuja hapa na kuja kuvunja bila ilani yoyote. Kama hapa sisi kuna mambo mingi ambayo twapata, kuna ajira, watu wanasomesha vijana hapa, kwa sababu ya mabanyenye fulani ambao wanatufanya sisi hatuwezi kuendelea kimapato kila aina. Kitu ambacho mimi naweza kusema kwa hivi sasa, hasara tulioipata hapa, tumekaa chini na vijana na kwamba hasara tulioipata hapa ni kubwa hivi sasa, lakini kitu ambacho mimi ningesema, wajua mnyonge kupata haki mpaka mwenye nguvu kupenda. Na sasa sisi ni wanyonge, hatuna la kufanya wala hatuwezi kupanda juu, lakini kuna aya katika Qurani inasema kwamba ittaqullaha duwa madhluma. Hakuna kitu kikubwa kwa Mwenyezi Mungu anachosema kwamba mtu anayedhulumiwa dua yake mimi kwangu kupata direct.
Hata hivyo, wafanyabiashara wa maboti nao hawakusazwa katika tukio hilo, na kama anavyosimulia Josephat Mumba ambaye amekuwa kwa biashara hii kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita.
Rais ayaone, hiyo ni maumivu haya ninayosikia mimi. Hizi boti zina gharama karibu laki milioni 1.5 kila boti. Hapa kuna milioni 3 zangu zimekwenda, sijui ni nani atakayenisaidia. Hizi boti zinasaidia wafanyikazi. Nimeajiri vijana hapa si chini ya 20. Sasa hiyo job opportunity ilikuwa ipatikane vipi kama vijana leo watakosa kazi?
Kulingana na Yusufia Nyaga ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usimamizi wa ufuo za bahari za kaskazini mwa Pwani na mshauri wa chama cha wafanyabiashara na wahudumu katika fuo za bahari, hakupewa ilani kuhusiana na ubomoaji huo.
Hakuna ilani ambayo yote imetolewa, na kama pia ingekuwa ni kwa mujibu wa sheria wa utaratibu wa kutenda, wangevisia kama watu hawako, wangekuja. Tunajua taratibu ambazo zinatumika wakati watu wanatekeleza kitu kiliko katika utaratibu wa sheria. Kama tumekosa kusikizana ama kuafikiana jamii na kaunti, basi kaunti ingekuja kukuja na polisi, lakini wamekuja wao. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo kina uficha ndani, si za haki na si za kweli.
Licha ya malalamishi mengi kutoka kwa wahasiriwa hawa, mkurugenzi kutoka idara ya ukaguzi kaunti ya Mombasa, Charles Karisa Changawa, amepinga kauli yao.
Hatukuvunja vibanda vya watu, tumetoa vibanda vitatu vile viko kwenye barabara ya kuingia kwenye ufuo ambavyo haviruhusiwi. Tuliwapatia notice ya siku
Notice normally on 14 days ama 7 days depending on the urgency of the
14 days mpaka niangalie kwa file, lakini notice wako nayo, tuko na kopi yetu sisi.
Ni katika ufuo wa bahari hii ya Jomo Kenyatta ambapo wafanyabiashara wanakadiria hasara ya mamilioni ya pesa baada ya askari kutoka kaunti ya Mombasa kuja na kuvunja vibanda vyao pamoja na maboti. Ombi lao ni kuitaka serikali kuu iingilie kati swala hili ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka ufuo wa bahari wa Jomo Kenyatta, naitwa Khadija Mwinyi.